Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Ikhwani fillah, tukiendelea na kisa ya Ghazwati Uhud, katika darasa iliyotangulia tulikwamia katika nukta pindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuomba dua akawa ni kuelekea Madina, na jana tulieleza hiyo dua na tukaisoma, na insha Allah leo tutaendelea pale tulipokwamia. Lakini kabla hatujaeleza namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoingia Madina, nataka nieleze juu ya kundi ambayo walikuwa pamoja na masahaba ridwanullahi alaihim, kisha baadaye wakawa ni wenye kuvunja safu ya Waislamu na kuvunja jeshi. Walikuwa ni watu 1000 walioenda kupambana katika Ghazwati Uhud, ila walikuwa wamegawanyika katika kundi mbili, kwa sababu watu 700 wakaenda. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye ni rasul munafiqin akarudi na kundi ya pili ya watu 300 akawashawishi pamoja na munafiqin. Sasa munafiqin walipopata habari namna Waislamu walivyouawa katika vita vya Uhud, na walikuwa wakienda pamoja, kisha baadaye wakarudi walipokuwa njiani, wakaanza kuambia Waislamu, sisi tuliwaambia murudi mukae na sisi, lakini mulitukataa na mulikataa kusikia maneno yetu, ndio maana yakawafikia yale yaliyowafikia. Lau mungetusikia hamungepatikana na madhara na maafa iliyowapata. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza ya kwamba munafiqin walikuwa wakisema, yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, walikuwa wakisema lau ingekuwa amri iko juu yetu hatungeuawa hapa tulipokuwa. Allah lakini waeleza kwamba kuwajibu hawa munafiqin ya kwamba mauti itawafikia sawaan muende jihad ama musiende, hata mukiwa ndani ya fortress, mahali ambapo wafalme hukaa ikawa ni kulindwa. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim, hata mkiwa ndani ya majumba yenu mauti itawafikia. Msione mkimkimbia mtume na mkakimbia jihad katika ghazwati Uhud ndio mmeponea kwamba hamtakufa. Siku zenu ikiwa imewafikia mtakuwa ni wenye kuaga hapa duniani. Ayuha almu'minun, Allah aleza kwamba mitihani iliwafikia, lakini mtihani huu ilikuwa ni yenye kuweza kutofautanisha waumini waliokuwa wakweli na wale ambao walikuwa waongo. Waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bidhati sudur. Allah asema ni mtihani imekuja na ni fitna kwenu na ni balaa imewafikia, ili idhihirike nani aliyekuwa mkweli katika imani yake na yaliyomo ndani ya nyoyo zenu zipate kujulikana, kama we kweli wamtanguliza Allah na mtume wake ama uko na malengo yako mengine, kwa sababu hakuna anayejua yaliyomo ndani ya vifua vya watu, yale ambayo yanayejiri katika nafsi ya mtu, mambo ambayo yanayoyawaza na kuyafikiria na mipango anayoyaweka. Ikiwa mtu hayasemi ameweka ndani ya kifua chake, lakini Allah yajua. Allah asema wallahu alimun bidhati sudur, kwa hakika Allah yajua yaliyomo ndani ya vifua vyenu. Ayuha almu'min, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafunga safari baada ya kuomba dua hii, na kabla hajatoka katika sehemu ya Uhud, baada ya kuzika aliyowazika katika masahaba, wakaanza wakataka kwenda msafara warudi Madina.
Jana tulieleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama na wakawa masahaba wako nyuma yake wamepanga safu. Akasema sallallahu alaihi wasallam, istawu hatta uthni ala rabbi, nyosheni safu na wacha tumsifu na tumshukuru Mwenyezi Mungu katika hali yote. Tulishinda katika vita vya Badr na vita vya Uhud, mwanzo wa vita tulishinda, kisha baadaye tukashindwa, lakini kivovote tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Akaomba dua hii salawatu rabbi wa salamuhu alayhi sallallahu alayhi wasallam, dua moja ajib sana. Akasema, Allahumma lakal hamdu kullu, ewe Mola sifa zote njema ni kwako. Allahumma la qabida lima basatta wala basita lima qabadta, hakuna mtu yaweza kuikunja yale ambayo uliyofunua na hakuna mtu yaweza kufunua ambayo uliyoikunja. Wala hadiya lima adlalta wala mudilla liman hadait, na hakuna aweza kumwongoza yule uliyempoteza na hakuna awezaye kumpoteza yule uliyemwongoza. Wala mu'tiya lima mana'ta wala mani'a lima a'tait, na hakuna yuweza kutoa kile ambacho umekataa kupeana, na hakuna ambaye yuweza kukataza yale ambayo ushayatoa. Wala muqarriba lima ba'adta wala muba'ida lima qarrabta, na hakuna yuweza kumleta yule ambaye uliyemweka mbali. Kama Allah amekuweka mbali, hakuna yuweza kukuleta karibu naye. Wala mubaida lima qarrabta, na yule aliyeletwa karibu hakuna yuweza kumrudisha nyuma ikiwa Allah amemleta karibu. Kisha akaanza kusema sallallahu alayhi wasallam, Allahumma absut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik, ewe Mola tufungulie na miongoni mwa baraka zako na rahma zako na fadla zako na riziki utufungulia. Kisha akaomba, Allahumma inni as'aluka an-na'ima al-muqima alladhi la yahulu wa la yazul. Akasema, ewe Mola nakuomba naim, neema ambazo zenye kubakia, ambaye haiondoki wala haibadiliki. Allahumma inni as'aluka an-na'ima yawma al-'ila, na kuomba utuneemesha siku ambazo riziki imebanika kutuko katika hali ya umaskini. Wal amna yawma al-khawf, na takuomba utupatie amani siku watu watakaokuwa na hofu. Allahumma inni aidhun bika min sharri ma a'taytana wa min sharri ma mana'tana, ewe Mola nakuomba utulinde na maafa na shari ya yale ambayo uliotupatia, na utulinde na maafa na shari ya yale ambayo uliotukataza. Kisha akasema, Allahumma habib ilaina al-iman, ewe Mola tujalie tuweze kupenda imani. Wazayinhu fi qulubina, na ipambe katika nyoyo zetu. Wakarrih ilaina al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin, na utufanye tuchukie ukafiri, ufisadi na madhambi tuyachukie katika nafsi yetu. Waja'alna min ar-rashidin, na utujalie ni katika wale ambao walionyoka. Kisha akaanza kuomba, akaendelea kuomba akisema, Allahumma tawaffana muslimin wa ahyina muslimin walhiqna bisalihin. Ewe Mola, hawa ambao waliouawa wameuawa katika Uislamu, basi na mimi nakuomba pamoja na sahaba zangu tujalie tufe katika Uislamu. Tawaffana muslimin wa ahyina muslimin, na tuhuishe katika Uislamu. Wa alhiqna bisalihin, na tukienda kesho mbele ya haki tukutanishe na watu wema. Ghaira khazaya wala maftunin, wale ambao watakaokufa bila kufitinika katika dini yao wala kudhalilika. Akasema, Allahumma qatilil kafarata alladhina yukadhibuna rusulak, ya Rabbi wapige vita wale ambao wanaompiga vita na kumkadhibisha mtume wako. Wayasudduna an sabilik, wale ambao wanaopiga vita Uislamu, ambao hawataki watu waingie katika njia iliyonyoka.
Waj'al alaihim rijzaka wa adhabak, na wajalie wapate hasira yako pamoja na adhabu yako. Allahumma qatil alkafarata alladhina utul kitaba ilaha alhaq, na wale pia waliopewa vitabu wapige vita. Ilaha alhaqi, wewe ndo Mola wa haki. Amin, wakasema wakatoka. Maana dua mmeijua, emu nirudie kwa Kiarabu muisikie tena. Allahumma lakal hamdu kullu, Allahumma la qabida lima basat wala basita lima qabalt wala hadiya liman adlalt wala mudilla liman hadait wala mu'tiya lima mana't wala mani'a lima a'tait wala muqarriba lima ba'adt wala muba'ida lima qarrabt. Allahumma absut alayna min fadlika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Allahumma absut alayna min barakatika wa fadlika. Allahumma absut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Allahumma inni as'aluka an-na'ima yawma al-'ila. Allahumma inni as'aluka an-na'ima al-muqim alladhi la yahulu wa la yazul. Allahumma inni as'aluka an-na'ima yawma al-'ila wal-amna yawma al-khawf. Allahumma inni a'idhu bika min sharri ma a'taytana wa sharri ma mana'tana. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma tawaffana muslimin wa ahyina muslimin wa alhiqna bis-salihin ghayra khazaya wala maftunin. Allahumma qatil al-kafarata alladhina yukadhibuna rusulak wa yasudduna an sabilik waj'al alayhim rijzaka wa 'adhabak. Allahumma qatil al-kafarata alladhina utul kitaba ilaha al-haqq. Wakarudi Madina, wakaanza msafara, kisha wakaingia mmoja baada ya mwingine, makundi inaingia na habari zimeenea. Kama unakumbuka katika sira tumesema katika vita, habari zimeenea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa. Alipouawa Mus'ab ibn Umair, Quraish walifikiria kwamba walimuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema kwamba amemuua Muhammad. Ndipo Waislamu wakawa wengine ni wenye kukimbia, wengine wakavunjika moyo wakakaa chini, wengine wakaendelea vita, wakasema madamu amekufa katika njia hii na sisi tutakufa. Na wale waliokimbia wengine walikimbia mpaka wakaingia ndani ya Madina. Ayuha almu'min, wakiingia katika Madina, kundi hii ya mwisho, mwanamke mmoja katika Bani Dinar akaja akauliza, emu nielezeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai? Wakamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, bwanako au mume wako ameuawa katika vita, ni shahidi. Akasema wachaneni na bwanangu au mume wangu, nipeni habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameuawa ama yuko hai? Akaja mwingine akamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndugu yako ameuawa katika vita vya Uhud. Mwanamke Ansar akaambia sawa, mume wangu amekufa, ndugu yangu amekufa, lakini nataka kujua habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akirudia ma faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefanya nini, imempata nini Mtume Mwenyezi Mungu? Je, yuko hai ama amekufa? Mwingine akaja akamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, babako ameuawa katika vita vya Uhud. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sawa, babangu amekufa, mume wangu amekufa, ndugu yangu amekufa, lakini nataka munijibu swali moja, ma faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nielezeni hali ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwisho akaja akamwambia khairan ya ummu fulan huwa bihamdillahi kama tuhibbin, Khairi mamake fulani, usiwe na hofu, yuko hai kama vile ulivyopenda. Hakuamini kwa sababu madamu babake amekufa katika vita vya Uhud na mume wake amekufa na ndugu yake amekufa, hakutosheleka kuambiwa kwamba yuko hai. Qalat urinihi hatta anzura ilayhi, nataka munioneshe yuko wapi mpaka nimwone na macho yangu, kama kweli mwasema yuko hai, isije kawa mwanificha. Faushira laha, akamwambia yule pale si ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta idha ra'athu qalat, mpaka alipomwona akawa ni mwenye kusema kullu musibatin ba'daka jalal, kwa hakika kila musiba baada ya wewe ni madogo. Maadamu wewe uko hai, naweza kustahimilia mume wangu ameuawa, naweza kustahimilia ndugu yangu ameuawa, naweza kustahimilia mume wangu ameuawa, baba, ndugu, mume, lakini wewe kufa, hiyo ingekuwa ni nzito kwangu. Maadamu wewe uko hai, hawa wengine kufa ni mambo madogo. Allahu akbar! Yani maneno mazito yenye kudhihirisha ukweli wa imani ya huyu mwanamke. Ayuha almu'min, na walikuwa wameingia jioni siku ya Jumamosi, na baadaye wanawake, akaja Mtume SAW salam akaswali maghrib Madina, na yule mwanamke alipomwona akafurahi. Masahaba ridwanullahi alaihim wakakutana na wake zao, na akaelezwa Hamnata binti Jahsh kwamba ndugu yake pia Abdullah ibn Jahsh amekufa. Akasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, akamwombea maghfira, akasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kisha akaambia pia mjombako Hamza amekufa, binti Abdul Muttalib, Hamza ibn Abdul Muttalib. Fastarja'at, akasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wastaghfarat lahu, na kumwombea msamaha pia. Kisha akaambiwa mume wako Mus'ab ibn Umair pia ameuawa. Fasahat wa wallat, akawa ameweza kustahimilia mjombake kufa, akaweza kustahimilia ndugu yake kufa, lakini pindo alipoambia mume wake amekufa ikawa ni nzito na kulia. Fasahat wa wallat, machozi alishindwa kuyazuia. Baada ya hapo alilia na kwenda zake aliposikia mume wake Mus'ab ibn Umair ameuawa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha akasema, kwa hakika inna lizawji min almar'ati la shu'ba, mwanamke kwa hakika mwanamume au mume ukiangalia namna alivyokuwa katika nafsi ya mke wake huwa amekita katika nafsi yake. Ikawa Hamna binti Jahsh kuambiwa ndugu yake Abdullah ibn Jahsh amekufa, mjomba wake Hamza amekufa, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akaombea msamaha. Lakini alipoambiwa Mus'ab ibn Umair mume wako amekufa na ameuawa katika vita vya Uhud, ikawa ni jambo zito, akawa ni mwenye kulia. Ayuha almu'min, ikawa sasa watu wakiingia Madina wanakuwa ni wenye kulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, msifanye kama wanavyofanya wanawake wasiokuwa Waislamu pindi wanapofiliwa na wanakuwa ni wenye kulia na kujipiga piga makofi na kuchana chana nguo zao na kujinyoa nyele, mambo ya kijahilia. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaonya wanawake wa Madina akiwaambia, ithnatani fi nnasi huma bihim kufrun at-ta'nu fi an-nasab wan-niyahatu 'ala al-mayyit. Mambo mawili huwa ni mambo mazito ambayo yanampelekea mtu kuwa katika mambo ya kijahilia, ukafiri wa kijahilia. At-ta'nu fi an-nasab, mtu kutukana kabila la mtu, kabila yenu hivi, kabila yenu vile. Waniyahatu ala almayyit, na mtu kulia na kulipwa pesa ili alie kwa sababu ya maiti fulani. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, thalathu min amali aljahiliya la yatrukhunna ahlu alislam, mambo matatu ni mambo ya ujahilia, ya ujinga waliokuwa wakifanya Quraish na wengine katika ujahilia, lakini baadhi ya Waislamu itakuwa ni vigumu kwao kuacha, japokuwa ni mambo ya jahilia. Anniyaha, kule mwanamke kulia. Kuna watu hulipwa ili walie kwa sababu ya mtu fulani, kuonesha kwamba huyu alikuwa ni mtu muhimu. Akasema sallallahu alayhi wasallam, anniyahatu walistisqa'u bil anwa, na mtu kusema ya kwamba nyota fulani au kitu fulani imesababisha mvua. Wataayiru, na hii ni katika mambo ambayo mtu humtukana mtu katika kabila lake. Ayuha almu'min, kuna sahabi kadhaa ambao walikuwa ni wenye kudhihiri nguvu zao na wakawa ndo waliopigana zaidi, na kwa ajili yao Waislamu wengi hawakuuawa. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akaenda pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Fatima mpaka nyumbani kwake, wakaendelea kumwosha. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, lamma rajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a'ta Fatima ibnatahu sayfahu, alichukua upanga wake akampatia Fatima. Faqala ya bunayya ighsili an hadha ad-dam, akaambia mwanangu, chukua hii upanga nilienda naye katika vita vya Uhud, nenda kaioshe, iko na damu katika hiyo upanga. Fa'ataha Ali radhiyallahu anhu sayfahu, akampatia Ali upanga ule. Waqala hadha faghsili anhu damahu fawallahi laqad sadaqani alyawma alqital, leo kwa hakika ilikuwa ni mapambano ya kisawasawa. Kisha akasema, la in kuntu ajadta ad-darba bisayfika laqad ajazahu Sahl ibn Hunayf wa Abu Dujana wa Asim ibn Thabit wal Harith ibn Simma. Hawa wanne katika vita vya Uhud walikuwa ni wenye kupigana katika na kupambana kushinda wenzao. Ayuha almu'min, usiku huo wakalala, lakini waliamua ya kwamba usiku huo hawatalala kama siku zingine. Wakawa ni wenye kuzunguka Madina, wakawa ni wenye kuchunga Madina usiku, wasije Quraish wakawa ni wenye kuwavamia usiku. Ulama wanasema wabata almuslimina fi almadinati lailata al-Uhud, lailata al-ahad, usiku wa kuingia Jumapili, Saturday night, baada ruju'i min ma'rakati Uhud yahrusuna anqaba almadinati wa madakhiliha, wakawa ni wenye kuchunga kuweka watu walinde katika njia na barabara za Madina. Waqad anhakahum at-ta'ab, ili hali walikuwa wamechoka. Wabata al-ansaru, na baadhi ya ansar walikesha ala babi rasuli sallallahu alayhi wasallam bilmasjid, usiku wametoka kupigana mchana mzima, usiku wakawa ni wenye kukesha katika mlango wa nyumba Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasema asije akatokezea mtu ama Quraysh wasije wakamvamia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yahrisunahu khawfa min hujumi aladuwi ala almadina, wakihofia asije akavamiwa katika usiku na maadui ambao waliokuja katika vita vya Uhud. Ayuha almu'min, hapo itakuwa tumemaliza kisa ya Ghazwati Uhud, mapambano ya Uhud. Ulama wametaja faida nyingi katika vita vya Uhud. Miongoni mwao ni al-Imam al-mashhur al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Zad al-Ma'ad, ni kitabu 5 volumes, Lakini katika kitabu hichi amezungumzia sira na akakuwa ni mwenye kutoa faida tofauti tofauti katika sira. Sasa huyu Imam Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu hichi Zad al-Ma'ad alikuwa ni mwenye kuangazia mambo na faida ya vita vya Uhud. Yani kuna faida nyingi imepatikana, japokuwa Waislamu wengine waliuawa, japokuwa Waislamu wengine walikimbia, japokuwa Waislamu wengine, japokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepigwa vita akapasuliwa. Hali kama hii, kuna lessons, kuna durus twapata katika vita vya Uhud. Kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina na jeshi ya watu 1000, na wakawa ni wenye kuvunjwa jeshi yao, wakawa ni wenye kurudi 300 munafiqin, wakabakia 700, wakawa ni wenye kupewa amri musishuke kutoka hiyo jabali, tukishinda tukishindwa. Wakashinda katika vita. Walipoanza kuchukua ngawira, waliokuwa juu ya jabali wakashuka 40, wakabakia 10. Jeshi ikapiga kwa nyuma U-turn, wakaja ni kwenye kuwapiga masahaba, ili hali walikuwa hata hawajui, wanajua kwamba Quraysh wamerudi. Lakini Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu kabla hajakuwa Mwislamu aliongoza farasi, watu walikuwa fursani 300, wakaja kwa nyuma wakawaua Waislamu, wakawaua Hamza pamoja na Mus'ab pamoja na Abdullah ibn Jahsh pamoja na Abdullah ibn Haram, wote wakauawa. Akauawa waliokuwa pale katika wale ambao waliumizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka watu wakakimbia wakaenda zao, wenye kwenda Madina, wenye kuvunjika moyo waka give up, wakarusha silaha, wakabakia wachache na pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akabakia yeye pamoja na masahaba wachache, wasaba katika Ansar na wawili katika Muhajirin. Wasaba wakawa ni wenye kuuawa wote, wawili wakawa ni wenye kupigana mpaka mkono mmoja Talha ikawa iko paralyzed shalal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanguka katika shimo ambaye alikuwa amechimbiwa na Abu Amir al-Fasiq, akaumia sallallahu alaihi wasallam. Wakaja ni wenye kumpiga upanga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kichwa mpaka akapasuka. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanguka kwa uso mpaka meno yake ikavunjika ya mbele sallallahu alaihi wasallam. Wakauawa wengine wakazikwa. Baada ya hapo Quraish wakarudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya masahaba, akawaita, wakakimbia wakapanda jabali. Kila wanapojaribu kwenda jabali masahaba wako juu wanawarushia mawe, mpaka wakawafikiria kwamba Mtume ameuawa, wakaenda zao. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka, akaangalia kila mmoja, angalia maiti, asema Hamza yuko wapi? Akaona Hamza namna alivyouawa. Katika hali kama hiyo akawakusanya, wakawa ni wenye kuzikwa pamoja, akawa ni mwenye kuomba dua, kisha wakarudi Madina. Kuna funzo nyingi katika Ghazwati Uhud, na Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ameweza kuzungumzia kwa undani, na nitajaribu niguse kadhaa kadhaa. Sitaweza kutaja durus au darsa tunazozipata katika vita vya Uhud. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia Ghazwati Uhud katika Qur'ani sehemu tofauti, bali zimekuja aya 60 katika Qur'ani tukufu inaangazia Ghazwati Uhud. Katika faida ya Ghazwati Uhud ni kwamba masahaba ridwanullahi alaihim walijua ya kwamba wakimuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam wataumia, na hii ni faida kubwa iliyopatikana katika vita vya Uhud. Walikuwa wanajichunga wasimuasi Mtume, lakini pindi siku walipomuasi waliambiwa musishuke kutoka hiyo jabali, tukishinda tukishindwa. Lakini wengine wakashuka. Allah asema walaqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum biidhnihi hatta idha fashiltum watanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Allah asema kwa hakika ilikuwa mshashinda nyinyi, lakini nyinyi wengine wenu mukao ni wenye kukhtalifiana, mkiwa juu ya jabali mkiwa 50, wengine wakisema tushuke, wengine wakisema la tusishuke. Mwakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema tusishuke tukishinda, tukishindwa tusishuke. Wengine wakasema Quraysh washakimbia, ngawira watu wanachukua mali, kila mmoja ashuke akachukua yake. Wakakhtalifiana, wakashuka 40. Kwa nini? Minkum man yuridu dunya, wengine wakatamani dunia, wa minkum man yuridu al-akhirah. Ikawa ni funzo kwa masahaba toka siku hiyo ya kwamba hakuna ambaye atakayefaulu pindi wakivunja amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walijaribu kuchunga hili katika maisha yao, kiasi cha kuwa Hamza, kiasi cha kuwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu alifanywa kiongozi wa jeshi, na Abu Khalifa alikuwa ni Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma akawaambia nendeni, lakini wakawa wamesita wakingojea habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama yuko haya ama atakufa. Baadaye wakapata habari Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa. Katika hali kama hiyo wakawa ni wenye kushauriana, akachaguliwa Khalifa Abu Bakar radhiyallahu anhu, khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wakamzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Umar akaja kumwambia Mtume, akaja kumwambia Abu Bakar radhiyallahu anhu, mimi naona jeshi hii ya Usama usiitume, wacha ibakie. Kwa nini? Kwa sababu sahii watu wote wanaanza kutoka katika dini, na pia kuna watu wakubwa wakubwa katika hiyo jeshi. Kwa nini umweke Usama miaka 18? Chagua kiongozi mwingine. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema la, jeshi hiyo itaenda hata kama wake zake Mtume watakuja kutolewa ndani ya nyumba, hatutawahi, sitawahi kuvunja amri ya Mtume, maadamu alisema tutafanya. Na watu wote wamepata habari katika nchi za Kiarabu na Roma kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa, na wale waliokuwa Waarabu wakiishi katika sehemu za Najd, wengine wakakataa wakasema sisi si Waislamu tena na zakaa hatutoi. Ikawa ni hali nzito na Madina inahitajika kulindwa, lakini Abubakar akasema la, hatuwezi kuvunja amri ya Mtume, wacha waende hivyo hivyo. Na wakaenda wakapata nusra, wakaleta ghanima, wakarudi. Na hakuna jeshi iliyokuwa na baraka kama hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Abubakar alipata funzo pamoja na masahaba ya kwamba hakuna khairi katika kumuasi Mtume na hakuna kufaulu katika kumuasi Mtume. Hii ndo darsa kubwa aliyopata masahaba ridwanullahi alayhim. Funzo nyingine twapata katika Ghazwati Uhud, Al-Imam Al-Qayyim asema ni kuonesha sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba siku ni yenu na siku nyingine ni ya wengine. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, kuna siku nyinyi mtashinda na kuna siku nyinyi mtashindwa. Sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika umuhimu wa vita vya Uhud, japokuwa wameshindwa, ni kuthibitisha hali na sunna ya mitume ya Mwenyezi Mungu. Abu Sufyan alipoenda kwa Herakl, kiongozi wa Rum, akamuuliza Abu Sufyan, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwandikia barua kumwalika katika Uislamu na kumfanyia da'wa.
Akauliza nani aliyekuja katika Waarabu kutoka sehemu za Arabuni? Akamwambia yuko mfanyibiashara mmoja amekuja. Akamwambia mwambie namuita, mwalikeni. Walipofika kumbe yule mfanyibiashara ni Abi Sufyan. Kisha akamuuliza maswali mingi. Miongoni mwa maswali aliyemuuliza, japokuwa Herakl ni Mkristo na yuajua sira za mitume kama ni Nabillahi Isa ama ni Musa ama ni wengine ahlul kitab. Abu Sufyan akaulizwa, hal qataltumuh, je, mshawahi kupigana katika vita na wao pamoja na Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wenzake katika masahaba ridwanullahi alayhim? Qala na'am, tumepigana na wao. Kisha Herakl, Hercules kwa Kiingereza, akamuuliza kaifa alharbu bainakum wa baina, niambieni vita ni vipi, vita venu baina yenu. Qala sijal yudalu alaina almarra wa nudali alayhi alukhra, asema ni tofauti, mara wanatushinda mara tunawashinda. Walishindwa Quraish, walishindwa katika vita vya Badr, lakini wao mwisho wakashinda katika vita vya Uhud. Kisha Herakl akasema basi huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akauliza kwa nini wasema hivyo? Akasema kadhalika ar-rusulu tubtala thumma takunu lahum al-aqiba, asema hivyo ndo mitihani inavyowapata mitume wa Mwenyezi Mungu, mara wanashinda mara wanashindwa, lakini takunu lahum al-aqiba, lakini mwisho wao ndo watapata nasr na victory. Lakini mitume wote ukiwaangalia, mara wanashinda mara wanashindwa, mara wanashinda mara wanashindwa, lakini mwisho wao ndo wanakuwa ni washindi. Akasema na hivi ndi ilivyo hali ya mitume. Akamwashiria Abu Sufyan, kweli wamewashinda kisha nyinyi mkawashinda, lakini mujue mwisho atakayeshinda katika nyinyi nyote ni yeye. The end result, yeye ndo atapata uongozi. Ayuha almu'min, katika mitihani au katika faida ya vita vya Uhud, asema al-Imam al-Qayyim rahimahullah, ay yatamayyaza al-mu'minu as-sadiq min al-munafiq al-kadhib, ni kuweza kubainisha nani ndo mu'min na nani ndo munafiq ambaye ni muongo. Waislamu baada ya vita vya Badr walikuwa wanajua kuna Waislamu na makafiri, wala hawakuwahi kujua kwamba kuna kundi ya tatu. Lakini vita vya Uhud ilikuja ikaonesha kwamba hamuko kundi wawili, mko kundi tatu. Kuna mu'min, kuna al-kafir, kuna munafiq. Na hizi zote Allah anatueleza katika mwanzo wa Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hii ni waumini. Innal ladhina kafaru sawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatan fahum la yu'minun. Kisha kundi ya tatu, kundi ya tatu, kundi ya tatu baada hii aya, wa minan nasi, kuna watu hawako huku wala hawako huku. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allah walladhina amanu. Kundi ya tatu ndo hiyo. Na Waislamu walikuwa hawajui kama kuna kundi ya tatu. Walikuwa wanajua kundi ni ngapi? Ni mbili. Lakini baada ya vita vya Uhud wakajua kwamba hapa kuna kumbe kuna kundi ya tatu. Na turudi nyuma, kundi hii ya tatu ilipatikana lini?
Kundi hii ya tatu ilipatikana, haikupatikana katika Makka. Makka ilikuwa mu'min na munafiq. Madina baada hijra ilikuwa ni mu'min na munafiq. Afwan, Makka ilikuwa ni mu'min na kafir. Baada ya hijra ilikuwa ni mu'min na kafir. Lakini baada vita vya Badr na wakawa ni wenye kupata nguvu Waislamu, kuna baadhi wengine ya makafiri, kundi ya makafiri wakasema, maadamu Muhammad amepata nguvu, wacha tujifanye sisi ni Waislamu. Walipatikana baada ya vita vya Badr. Sasa baina vita vya Badr na Uhud ni mwaka mmoja peke yake, na Waislamu walikuwa wanajua kundi ni mbili, lakini Allah akadhihirisha kwa kila mtu kwamba jueni ya kwamba kundi ni tatu. Wakati wa dhiki, wakati wa tabu, munafiki hawezi kuja kusimama na wewe, kwa sababu akija kusimama na wewe atateseka kama vile unavyoteswa. Munafiki hakupatikana katika Makka kwa sababu angejiunga na Waislamu angeteswa, wala mwanzo wa Madina. Lakini pale neema ilipopatikana na nusra ikapatikana katika vita vya Badr, katika hali ya raha ndo munafiqin wanapatikana, wakajiunga. Hata wewe katika maisha yako, pindi unapokuwa na tabu, wale ambao wanaosimama na wewe ni wachache. Lakini ngoja uone siku ambapo Mwenyezi Mungu akikufungulia milango ya riziki, siku Allah akikupatia daraja na cheo, hapo utapata marafiki ambao hawakuwa ni marafiki zako kabla Mwenyezi Mungu kukufungulia. Na hao marafiki wape utakaowapata, wengine watakuwa ni wakweli na wewe, na wengine watakuwa ni marafiki zako kwa ajili ya maslaha yao. Nafikiri imeeleweka. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika hali ya Uislamu. Katika hali ya tabu kulikuwa hakuna munafiki, lakini nusra katika vita vya Badri ilipopatikana, baadhi ya makafiri wakasema wacha tujiunge kwa ajili ya maslaha yetu. Na Waislamu walikuwa hawajui kama kuna munafiqin. Allah akataka dhihirishe katika vita vya Uhud kwamba mjue ya kwamba katika kundi yenu, miongoni mwenu kuna watu ambao wanadhihirisha Uislamu, lakini ndani yao wao si Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Haipasi Mwenyezi Mungu kuwaacha nyinyi kuwa katika hali ya kutojua nani ambaye ni mkweli na nani si mkweli. Wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaib, wala Mwenyezi Mungu hakutaka kuambia majina zao moja kwa moja, alitaka mujione nyinyi wenyewe. Ayuha almu'min, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Waislamu sasa wakajua kumbe kuna watu wako na sisi lakini si miongoni mwetu. Ayuha almu'min, vita vya Uhud ikabainisha kwamba kundi si mbili, kundi ni tatu: almu'min, alkafir walmunafiq. Na hizi kundi tatu kuanzia wakati wa vita vya Uhud mpaka kiyama isimame, mpaka leo, mpaka kesho, mpaka kiyama isimame, watakuwa wako. Kundi ni hizi tatu: almu'min, alkafir, almunafiq. Ayuha almu'min, katika faida Imam Ibn Qayyim asema Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba kuna daraja za juu, na daraja hizi kuna al-anbiya, mitume wa rusul, kisha kuna siddiqin waliokuwa wakweli katika imani yao kama hali ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Baada ya siddiqin kuna ashuhada. Ashuhada ni wale ambao watakaouawa katika vita vya mapambano, katika vita, ambao walijitolea kwa nafsi yao na hali yao na mali yao, wakauawa katika hizi vita wakipambana na maadui wa Mwenyezi Mungu. Hawa ni ashuhada. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vita vya Uhud alitaka kuwachagua watu fulani hawa wawe ni shuhada. Wakachaguliwa watu 70 katika vita vya Uhud, 64 wakiwa ni Al-Ansar, 6 wakiwa ni Muhajirin kama Hamza na Mus'ab na mwingineo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waliya'lama Allahu alladhina amanu wayattakhidha minkum shuhada. Allah anataka kuwachagua baadhi ya watu wapate daraja hii ya shuhada. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Waliyumahhisa Allahu alladhina amanu wayamhaqa al-kafirin. Allah alitaka kuchagua watu wafike hii daraja ya ashuhada. Na kwa wengine hawakuwa katika shuhada, lakini waliumia, wengine mikono ikakuwa paralyzed, wengine wakavunjwa meno kama hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa alivyopigwa. Hii ni mitihani, japokuwa hawakuchaguliwa kuwa kama shuhada. Al-Imam Ibn Qayyim asema miongoni mwa faida, annahu subhanahu hayya liibadihi almu'minin manazila fi dari karamatihi. Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni miongoni mwa mitihani. Kwa nini mtu hupata mtihani? Mtu ni mzuri, yuaswali, yuafunga, kwa nini yuapata mtihani? Yuafanya yale ambayo Allah anayoyapenda, lakini bado yuapata mtihani. Kwa nini? Al-Imam Ibn Qayyim asema annahu subhanahu hayya liibadihi almu'minin manazila fi dari karamati. Allah amewajalia hawa waumini hawa wazuri wenye kufanya khairi, wenye kuepukana na madhambi, amewajalia kwamba wana daraja za juu katika janna. Lam tablugha a'malahum, lakini swala zao na saumu wanazozifanya ukilinganisha na ajri inayohitajika kufika pale, amali zao haziwafikishi. Walam yakunu balighiha illa bilbalai walmihna, kisha hawawezi kufika hiyo ila baada ya kwao kuletewa mitihani, wawe na subra. Ile thawabu ya subra, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, ndipo wapate daraja hizo za juu katika janna. Sasa huenda mtu akauliza, mimi nafanya kila kitu ambaye Allah yuwapenda na mimi naepukana na yale ambaye Allah siyoyapenda, kisha juu yake bado napata mitihani, kwa nini? Jawabu ndo hii, kwamba kuna daraja ya juu Allah amekuwekea katika janna, na daraja hii ya juu amali zako hazikufikishi, saumu unayofunga, swala unayoswali hazikufikishi. Allah ataleta mtihani ili uwe na subra, ili upate thawabu, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, ili uweze kupata hiyo daraja ambayo Allah aliyekuwekea. Hii ndio miongoni mwa hikma, asema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu rahmatan wasi'a. Kumalizia, faida ni nyingi, lakini nitamalizia kwa hii. Miongoni mwa faida muhimu sana inayopatikana au funzo inayopatikana katika vita vya Uhud, jambo la kwanza, ukimuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hautafanikiwa. Sisi tunataka kufanikiwa, sio? Wewe jiulize, kuna mambo gani Mtume amekwambia umemuasi? Mambo gani mangapi Mtume amekukataza umefanya? Na watarajia vipi kufanikiwa? Lakini katika funzo ambayo ni muhimu pia ambayo nitakayotaja saa hizi, Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah asema, wa minha, miongoni mwa faida au funzo tunayopata katika vita vya Uhud, anna Allah subhanahu idha arada an yuhlika a'da'ahu wa yamhaqahum qayyada lahum al-asbab allati yastawjibunahu biha halakahum wa mahqim, kwamba Allah akitaka kuangamiza watu huwajalia wafanye sababu yenye kuwapelekea wao kuangamia, kama ilivyokuwa hali ya Quraish, walikuwa ni wenye kuangamia baada ya vita vya Uhud. Ikaja vita vya Khandaq, Na tutakuja taangazia. Kisha baadaye kaja Fathu Makka, kisha baadaye kaja Ghazwatu Hunain, kisha Allah akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam uwezo juu yao. Sasa sababu ya hao wasiokuwa Waislamu kushindwa ni wao kufanya bidii kuwaudhi na kuwadhulumu Waislamu, na Waislamu wanapodhulumiwa kumrudia Allah na kumlilia, kisha Mwenyezi Mungu kuleta nusra na kuangamiza hao maadui. Na faida ya mwisho, wakati hauruhusu, miongoni mwa funzo au faida ya vita vya Uhud, anna waq'ata Uhud kanat muqaddimatan irhasan baina mauti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fathabbatahum. Vita vya Uhud ilikuwa ni utangulizi na ilikuwa inawaandaa na kuprepare masahaba siku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifa, wasirudi nyuma, wabakie katika dini ya Allah. Walisikia Mtume amekufa, wakagawanyika kundi tatu. Kuna wale waliobakia, kuna wale waliotupa silaha wakakaa chini, na kuna wale waliokimbia. Sasa Allah anawaambia katika Qur'ani juu ya hali hii, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Allah anawaeleza masahaba waliokuja katika vita vya Uhud, wama Muhammadun, kwa hakika huyu Muhammad si mwingine illa rasul, illa kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qad khalat min qablihi ar-rusul, na hali ya mitume ni kwamba watakufa kama vile wale waliomtangulia Mtume Muhammad, mitume wenzake walikufa. Kisha Allah anawauliza, yale ambayo mlioona katika vita vya Uhud ni sawa? Afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum, je, akifa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ama akiuawa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nyinyi mtakimbia mwache dini ya Mwenyezi Mungu? Kisha Allah asema, waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurru Allaha shay'a, na yule ambaye atakayeacha dini ya Mwenyezi Mungu eti kwa sababu Muhammad amekufa, mujue kwamba hamumdhuru Mwenyezi Mungu, mwadhuru nafsi zenu. Dini ya Allah itaenda mbele, sawaan uwe tayari kuinusuru usiwe tayari, dini ya Mwenyezi Mungu itaendelea mbele. Na wale ambao watakaosimama na dini ya Allah baada ya Mtume Muhammad, sawaan au ameuawa ama au amekufa, wasayajzi Allahu shakirin, na hawa nitawalipa malipo makubwa hawa ashakirin. Sasa hii vita vya Uhud ilikuwa inawaprepare namna masahaba watakikana wawe baada ya Mtume Muhammad kufa. Ilikuwa ni utangulizi na Allah, na hii aya ndiyo iliyosababisha masahaba watulie baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa na kuaga dunia. Watu wakawa confused. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akachukua upanga akasema, wallahi nikisikia mtu amesema Muhammad amekufa sallallahu alaihi wasallam nitamkata kichwa. Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa ameenda katika shamba yake, kisha akapata habari akakimbia mbio mpaka katika nyumba ya binti yake Aisha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, kichwa chake Aisha ameweka kwa kifua, anamshikilia Rasulullah sallam hivi mpaka roho ikatoka. Akamlaza chini, akakimbia akasema, mata Rasulullah, mata Rasulullah. Aisha akapiga fujo, masahaba wakapanic, na hiyo panic mode ilikuwa imefika mbali mpaka Umar akasema, nikisikia mtu amesema Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa nitamkata kichwa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameenda kuzungumza na Allah kama vile Nabillahi Musa ameenda kuzungumza na Allah. Akaja Abubakar radhiallahu anhu akaingia katika nyumba ya binti yake, akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelala na amekuwa ni mwenye kufinikwa. Akatoa nguo katika uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akambusu katika kipaji cha uso, akawa ni mwenye kudondokwa na machozi, akamwambia tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, umependeza katika uhai na pia baada ya kufa. Kisha akarudi akawaita masahaba. Umar akasema, sitaki kusikia umesema amekufa. Akamwambia kaa chini ya Umar.
Umar akakaa chini, kisha akasoma hii aya iliyoshuka katika vita vya Uhud, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Muhammad si mwingine ila ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na mitume wa Mwenyezi Mungu hufa kama vile mitume waliomtangulia wote walikufa. Afa immata, je akifa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au kutila, au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, mutaacha dini ya Mwenyezi Mungu mukimbie? Kisha Allah asema waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurru Allaha shay'a, na yule atakayeacha dini ya Mwenyezi Mungu kwa sababu Mtume Muhammad amekufa akasema na mimi sitaki tena kuwa katika dini, ajue kwamba hanidhuru mimi. Allah anasema hawezi kunidhuru. Wasayajzi Allahu shakirin, na Allah atawalipa wema. Abu Bakar radhiallahu anhu aliposoma aya hii, Umar radhiallahu anhu akaanguka kwa magoti na upanga akaachilia, akajua kweli Mtume Muhammad amekufa. Hii aya ilishuka kwa sababu ya vita vya Uhud. Na Imam Ibn Qayyim asema yale yaliyojiri katika vita vya Uhud, masahaba kukimbia kusikia kwamba mtume amekufa, wengine wakakimbia mpaka wakaingia Madina, na wengine wakatupa silaha, na wengine wakaendelea kupigana. Hii ilikuwa ni kuandaa masahaba ya kwamba je, Mtume Muhammad akifa na nyinyi mtaacha dini ya Allah? Hii ndio ilikuwa katika funzo miongoni mwa darsa muhimu katika vita vya Uhud, kuandaa masahaba, akifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima mushikamane na dini ya Allah. Dini ya Allah itabakia vile vile. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabali amali zetu, na leo insha Allah tutakuwa tumemaliza ghazwati Uhud.